Teknolojia inazidi kukua, vitu vingi vinakuja na kasi kubwa na watu nao hawapaswi kuachwa nyuma. Hivi majuzi nilikujuza kuhusu simu za smartphone zinavyofanana kimuundo, kimuonekano, jambo linalofanya wajuzi na wataalam kuonekana hawana idea mpya. Kampuni ya Apple, wajuzi wakubwa wa mabadiliko ya teknolojia duniani, wameonekana kupinga ukweli na sasa wanajaribu kutengeneza vitu vipya ili wabadilishe mtazamo wa kuleta kitu cha kufanana. Hivi karibuni wametangaza kuwa mwanzo wa mwezi wa 7 mwaka 2023 wanachia miwani yenye uwezo wa kutumika kama simu na unakuwa hauna haja ya kutembea na kitu mfukoni. Miwani hiyo ambayo inaitwa AR, Artificial Intelligence Glass iPhone. Hii ni hatari sana, itatokea hivi karibuni tu, miaka miwili inayokuja. Sasa gharama zake za awali zimevujishwa na inatajwa kuwa zitauzika dola za Kimarekani 3,500 sawa na milioni 10 ya Kitanzania. Hapa najaribu kupiga picha ambayo Maslay Queen wanavyojipanga kuweka hela za kununulia miwani simu. Msije mkanivunja, ngoja nirudi kwenye mada husika. Katika kipindi cha miaka 15, mabadiliko makubwa yameanza kuonekana, na hii ni kutokana na matajiri na wamiliki wa makampuni makubwa yanayoshughulika na uvumbuzi wa teknolojia kuamini katika idea mpya wanazopatiwa na hata kuzifanyia kazi. Ndani ya kampuni ya Apple pekee wanatajwa kuwa na wafanyakazi 137,000, huku wafanyakazi 50,000 ndio wapo kwenye vikao vya uvumbuzi, huku namba inayobakia iko kwenye uzalishaji na kuweka kazi sokoni. Soko la kampuni ya Apple inaonekana kuaminika sana, na hii ni kutokana na wanavyohakikisha kila wanachofanya wanatanguliza ubora unaotakiwa na mnunuzi, na wameweza kuonesha dunia kuwa wao hawahitaji kumwangalia Microsoft na idea ya chip wala Samsung na Huawei na 5G yao, bali wao wanapigania katika ushindani kwa kuaisha bidhaa sokoni bila kutizama milengo tofauti. Hii miwani mipya ya iPhone ambayo itakuwa na uwezo wa akili bandia, yani artificial intelligence, itakuwa na uwezo mkubwa ambao unarahisisha kuleta uhalisia. Nikwambie tu, hapa hautakuwa na haja ya kugombania remote ya TV, bali unaweza angalia upande wa ukuta upendao na kuikomande. Miwani hiyo ikupe nafasi ya kuangalia TV yako na hata ikakupa size ya TV unayoitaka, kama unataka inchi 25, inchi 40 au kama lile TV la taifa utaliangalia kupitia miwani hiyo. Hata kwa waandishi wa habari unaweza kuwa ndio mwisho wa kutumia teleprompter, kile kifaa kinachowawezesha Charles Hilary, Salem Kikeke, Ivona Kamuntu kusomea habari, na ukatumia miwani yako inayoweka kila data unayotaka kuifanyia kazi na ukamaliza kusoma habari bila hata kukosea. Kama wewe ni msanifu wa majengo, unaweza ukaleta uhalisia wa ubunifu wako katika kazi, na hii inakupa nafasi ya kusongesha shughuli zako kiurahisi sana. Lakini ukakasi naopata ni pale waharibifu wa kimtandao, kitaalamu wanaitwa hackers, watakapojaribu kuvuruga mfumo mzima wa kiufundi na kiutendaji unaofanywa na hiyo akili bandia. Hapo ndipo shida inapoanzia. Lakini kwa uzoefu wa simu za iPhone tumeweza kuona namna ulinzi ukiwa kipaumbele sana. Usiwe na hofu, kwani hawa ni mabingwa hasa wa kuhakikisha kwamba security ndiyo priority ya kwanza katika gadget zao. Mwaka 2019 makampuni yanayojishughulisha na artificial intelligence waliweza kutengeneza mashine maalum ya virtual reality ambayo hii hauwezi tembea nayo, maana lazima utajikwaa. Sema utakuwa na uwezo wa kuangalia kila utakacho ukiwa umetulia kwenye kochi. Miwani hii ambayo inatajwa kwamba mwaka 2023 ikitoka basi itakuwa na uwezo mkubwa sana wa kuweza kufanya vitu vingi vikubwa. Kwa mfano, mimi najishughulisha na masuala ya usanifu wa majengo kama nilivyokutajia hapo awali. Sitohitaji tena kuchorachora, bali nitahitaji kuicommand na kuweza kutengeneza kitu hewani, alafu baadaye naweka mfumo huo katika kompyuta ili niweze kukamilisha kazi zangu. Hivyo ndivyo miwani hii itakavyokuwa na uwezo mkubwa sana katika utengenezaji wa kuleta idea mpya ulimwenguni. Tumekuwa tukishuhudia simu mbalimbali zikiwa na muonekano tofauti, huku nyingine zikiwa na muonekano mwembamba na nyingine zikizidi kuwa ndefu, na pia watu wamekuwa wakisema kwamba huenda ikifikia mwaka 2025 Simu za mkononi katika utengenezaji zinaweza zikawa zimefikia ukomo na tukaweza kuona vitu vipya na virahisi kubeba kama miwani au zile lenzi ambazo unaweza kuweka katika jicho lako ili uweze ukaangalia na ukaweza kufanya kazi na ukazimaliza kabisa kutumia vifaa hivyo ambavyo unaweza kuvitumia. Tumeweza kushuhudia pia saa nayo imekuwa kiungo muhimu sana katika kazi ambayo unaweza kuitumia katika shughuli zako. Nisikuchoshe, tuombe uzima ili mwaka 2023 ukifika tununue miwani hii. Mzee wa busara, ninaweka oda yangu mapema. Nimemaliza, achia comment yako hapo chini ili tuweze kupata kujifunza zaidi na zaidi na zaidi.